Ya vijana wetu, kwa sababu katika ile mjengo kuna vijana mafundi pale, kuna vijana wanafanya kazi ya mkono. Hiyo itaongeza idadi ya vijana wetu ambao wanapata kazi, wapate riziki. Vile vile tumesema ile kazi mtaani, ile program ya kazi mtaani ilikuwa imesimamishwa, sasa tunaiita Climate Works na tumerejesha. Rais amesema kutoka mwezi huu ile program ya kazi mtaani irudi, vijana wetu wapate mahali ya kutoa hata kama ni shilingi 500 kwa siku. Pesa ni pesa na kazi ni kazi. Kweli si kweli? Kijana, ni afadhali upate hiyo kazi ya shilingi 500 kwa siku kuliko kukaa bila kazi, ama namna gani? Kuliko kukaa sokoni pale bila matumaini na kutumiwa vibaya na wanasiasa. Wanakupatia 100 ya kupigia kelele mpinzani wako wa siasa. Badala yake enda fanya kazi, pata 500 kwa siku, wiki moja 4,000, wiki nne 16,000. Hiyo ni pesa, si pesa? Si kwa mwezi 16,000 ni pesa? So hiyo ni mambo ya vijana. Tunajengea kina mama na wanabiashara masoko, barabara ambazo zilikuwa zimekwama, Mungu ametujalia sasa tumepata pesa ya kurejesha contractors wetu warudi kwa site, wajenge na wakamilishe. Na nimeona iko moja hapa, iko area moja hapa inaitwa aje hii, inakuja mpaka Moran Center, hiyo primary school ya Mahiga, iko barabara ya Mahiga kuingia Moran. Nimeona pesa yake mahali itajengwa, itakamilika. Mimi mwenyewe ndiye nitakuja kufungua. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni two term, si two term? Hii two term tunasema sio ya mdomo, ni wananchi pia wapate stima kwa nyumba. Hapa Laikipia serikali imeachilia shilingi zaidi ya milioni 780 ya kuongeza stima katika maboma yetu, na katika hiyo pesa Laikipia, hapa Laikipia West tunaweka takriban shilingi milioni 200 ambayo itaongeza manyumba 1,500 ipewe stima. Na mimi nikiangalia mahitaji ya Laikipia, tumeketi chini na kina Jane na kina Wachira Karani na kina Kiunjuri, na kwa sababu mimi ni mtu ya area hii pia, tumeona mahitaji ya Laikipia ni mingi. Hii 780 million is not enough kuweka stima. So nataka mtutume kwa rais, tuende tuongeze hiyo pesa. Tuende tuongeze pesa. Tushikane nao viongozi wenu. Tuende kwa Rais Ruto. We want that 780 million to be doubled to 1.5 billion shillings hapa Laikipia. Instead of connecting an additional 4,000 households, we want an additional 8,000 families connected with power in the next few months. Kwa hivyo hiyo ndio two term ya kutafuta pesa ya stima, pesa ya barabara, pesa ya masoko, kupunguza bei ya fertilizer, kusaidia security, kujenga mashule. Hiyo ndio two term. Mambo ya afya nikimalizia, unajua ya kwamba NHIF, Wakenya wengine ambao hawana kazi hawakuwa wanaweza kuingia NHIF kwa sababu lazima ungeonyesha utatoa pesa wapi kulipa ile 500 ya NHIF. Lakini sasa tumesema kila mtu ajiandikishe apate bima ya afya ya Taifa Care ambayo inasimamiwa na shirika la SHA. Hiyo pesa, hiyo bima ya afya itakusaidia kupunguza gharama ya matibabu. Kujisajili ni bure, lakini ukijisajili tutafanya tathmini ya mapato yako na tutakuuliza ulipe kulingana na mapato yako, na wale hawataweza, hawana uwezo wowote wa kulipa chochote, serikali ya Kenya itatumia ile bima kukulipia gharama ya matibabu. Hospitali zetu hazina madawa ya kutosha, hazina vifaa vya kutosha. Rais ameanzisha wiki iliyopita program ya kupeleka equipment ama vifaa vya matibabu kwa hospitali zote, na tumeanza program mpya ya kupeleka dawa directly kwa hospitali, sio kwa county headquarter. Dawa inatoka Nairobi inakuja direct kwa health center, kwa hospitali, Ili wananchi wapate dawa, wapate vifaa vya matibabu, wawe na bima ya afya, watibiwe. Na leo hii 2022 wakati Rais Ruto ameapishwa, ni Wakenya milioni 8 peke yao walikuwa na bima ya afya ya NHIF. Leo tumefikisha Wakenya ambao wako na bima ya afya ni milioni 25.5, 25.5 million. Kwa hivyo tukisema two term ni ile Wakenya ambao walikuwa na bima ya afya 8 million 2022, saa hii ni 25.5 million. Tunataka two term ndio kila Mkenya awe na kadi ya matibabu 55 million Kenyans. Hiyo ndio two term. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Fire si fire.
So mimi nataka niwashukuru vile mmeshikilia serikali, mmeshikilia viongozi wenu. Tuendelee kufanya kazi pamoja na tusiuziwe siasa ya ujinga ya kuchomania mali yetu na kuharibu mali yetu ambayo tumetafuta kwa jasho. Mimi najua sehemu hii ya Laikipia na watu wa area hii, hii dunia yetu, mimi natoka tu ni jirani yenu hapa. Hii sehemu yetu tulifunzwa siasa nzuri na Mzee Kenyatta na siasa nzuri na Mzee Mwai Kibaki marehemu na pia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mstaafu. Sisi hatuchomi mali. Sisi mali yetu ndio inachomangwa huko mbali, lakini hatuchomeani mali yetu, kwa sababu ile mali, ile supermarket mtu ameweka pale, hata kama ni yake na familia yake, ameajiri watoto 10 wa hiyo area, si wanapata mshahara hapo? So hii siasa tunaletewa ya vita, mimi nailaani, and I want to say will not allow people who want to assume power through violence and terrorizing citizens. Ni kama kujilazimisha. Siasa sio mambo ya vita. Siasa mtu anatoa sera. Sisi tumekuja hapa tunasema ile William Ruto anafanya, ile amefanya, ile inaendelea kufanywa, ile itafanywa. The other team should also come and tell us what they have done and what they intend to do. Na mwenye atapata umaarufu achaguliwe, huyo ndio anakuwa kiongozi wetu. Mwenye atakosa angojee, atakuwa kiongozi siku ingine. Lakini sio kujilazimisha kwa nguvu na vita na kuleta mvurugano wa wananchi wenyewe kwa wenyewe, ati mrengo huu mrengo ule. Kwani siasa ni uadui? Siasa ni uadui? Si ni mashindano tu ya uongozi. Mwenye anapata anakuwa kiongozi wetu, mwenye hajapata leo atapata siku ingine. Siliona wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kushindana na Mwai Kibaki, wazee wakamuita wakamwambia, wewe kijana, wewe, siku hiyo alikuwa kijana, wachana na huyu mzee afanye two term, ngojea. Uhuru alikuwa anachochewa hapo aingie kwa opposition, na hapo mwaka 2 tu 2005 akawachana na opposition akasimama nyuma ya Kibaki. Hata hakusimama 2007, alikuwa amesimama 2002 akashindwa na Kibaki. Sasa akachochewa, kwa sababu umeshindwa na Kibaki, mletee vurugu, kuwe na mfarakano, ati hata wewe utakuwa kiongozi. Wazee wakamwambia hapana, kama Mwai Kibaki amekushinda, kaa nyuma yake, ngojea. 2007 Uhuru Kenyatta hata hakusimama, alikaa nyuma ya Mwai Kibaki. Si baadaye huyo Uhuru Kenyatta Mungu alimjalia akakuwa rais hata yeye. So in the end we ended up having Kibaki two term, Uhuru Kenyatta two term. Ni faida si faida? Kama angeleta hiyo mvurugano, si tungepoteza two term moja hapo, ingepotea hapo katikati. Yeah, so watu wasituletee siasa ngeni hapa ya vita. Sisi zote ni jamii moja, ni taifa moja, tukae kwa amani, tushindane mambo ya siasa. Mwenye atapata tumsupport, mwenye atakosa angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Fire si fire, noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo nataka kuachia hapo. Mimi nimekuja hapa na wakati tulikuwa na rais huko Nyeri asubuhi, nilimwacha huko, nikamwambia nitapitia Laikipia West. Alinituma na salamu. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais ya ukweli? Na hiyo salamu ya rais ni ya kusema na kutenda, ni ya kusema na iko salamu ya kusema ya mdomo, Lakini pia niko na salamu yake ya kutenda, ya matendo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitangaze salamu ya rais? Niseme? Mbona mnaniangalia hivi kama mnajua? Kwani mko na habari? Niseme nisiseme? Lakini kabla niseme, nikirudi Nairobi nisalimie rais. Hebu nionyesheni kwa ishara ya mkono wale wanasema nisalimie rais. Nimwambie arudi hapa. Nimwambie yeye ni two term. Ni two term ya William Ruto. Basi nikisema harambee mnasema two term harambee. Naomba tusimame tupokee salamu ya rais ya vitendo kwa vikundi vya akina mama na wanabiashara hapa.
Si fire. Noma si noma.
Fire si fire.
Two term si two term.
Two term si two term.
Fire si fire.
Wacha we DJ ngoja.
Noma si
Hiyo wimbo utaweka huko mwisho. Wacha kwanza nitoe salamu ya rais. Niseme nisiseme? Mbona mnaniangalia hivi? Kwani mnafikiri ni 10,000, 20,000, 50,000? Mmekataa. Aongeze ifike 200, 300. Hata hiyo mmekataa. Aongeze. Rais aongeze ifike 400, 450, 500. Bado. Ala, mbona mnawekea boss pressure hivi jameni? Oh, kwa sababu ni rais wetu ndio mnamwekea pressure atoe kitu mzuri hapa, sio mambo kidogo kidogo, kwa sababu ni rais wetu na tunampenda. So wacha ikue 600 basi. Hata hiyo mmekataa, na 700, 800, 900, 950. Kwani mnataka ifike milioni? Lazima ifike milioni? Kuna mama hapo ananiambia ifike milioni na ipite. Ipite. Leo mdosi hana bahati. Watu yake ya Laikipia West wamesema lazima acheze kama yeye, kwa sababu yeye ni rais wetu. Ati mama mwingine pale anasema ni rais wa two term, acheze two term. Hivyo ndio mnasema. Hivyo ndio mnasema. So nitangaze. Ilikuwa imefika 1 million, lakini sasa na 1.1 bado. 1.2, 1.3 bado. Ni two term. Ni two term. Ni two term. Nikisema harambee mnasema two term harambee. Harambee. Bas, wacha nitangaze Rais William Ruto amenituma hapa Laikipia West na shilingi elfu, no. Sio elfu, mlikataa maelfu. Mlisema mamilioni. Niseme nisiseme? Rais amenituma na shilingi milioni 3. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Sasa imekuwa two term na juu. Ama namna gani? Aendelee asiendelee? Rais anatosha atoshi? Rais anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto. Laikipia West oye! Niko na swali ya mwisho, niulize. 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 Tena kiuria. Jolie. Mimi nauliza hivi. Si mimi ni jirani yenu hapa? Si mimi nimeongea vizuri? Si mimi nimeleta pesa ya rais? Iko sababu mimi hata mimi nitoe pesa? Iko sababu nitoe pesa? Na mimi ni mtu yenu. Na nimeongea vizuri. Na nimeleta pesa ya rais. Lakini mnasema ni lazima niendelee hata mimi nitoe pesa. Lazima nisindikishe rais. Kwa nini? Ati kwa sababu ni fire. Kwa sababu ni fire. Ni noma. Hata mimi niko pale. Ile fire noma ya Ruto hata mimi niko pale. Na two term je? Hata mimi niko kwa two term. Hii two term niko pale. Wacha nione two term, two term. Sikuwa nimejipanga lakini leo nimepatikana jameni. Niseme nisiseme? Sasa mimi nimekubali nitatoa pesa vile mmeniagiza. Mimi sio president, mimi ni deputy president. Kwa hivyo hata 10,000 inaweza tosha. Haitoshi? Na 20, 100,000.
200, 300, 500, 600. Leo nimepatikana. Niseme nisiseme? Na ikifika 900,000, 950, bas mimi nimesikiliza rais na viongozi wote wa Laikipia, wale wako hapa na wale hawako hapa, mimi nimewasindikisha na 1.2 million shillings. Fire si fire, noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Laikipia West hoi! DJ fanya ile kitu. Laikipia West hoi! Fire si fire, noma si noma. Fire si fire, noma si
Umesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?